Mwanaume afokewi hata kama amekosea. Sio kwamba akiwa hajafanya makosa ndo afokewi, akikosea anafokewa. Mwanaume afokewi kabisa. Hata kama amekosea. Mwanaume anaambiwa ukweli katika njia nzuri, ila sio kufokewa. Hata kama unamwambia jambo la ukweli kabisa, lakini ukilileta hilo jambo la ukweli kwa njia ya kufoka, wewe ndo utakuwa umemkosea. Kwa hiyo ukikaa unamsubiria akuombe msamaha, ye mwenyewe anakusubiria umuombe msamaha. Huo ugomvi hautaisha. Kwa sababu kosa la pili linafunika kosa la kwanza, la kwanza linakuwa sio kosa tena. Lile la kwanza ambalo lilikusababisha wewe ukamfokea, lile lilishazikwa, halipo tena. Sio kosa tena. Kosa lililoko mezani sasa hivi ni moja. Wewe ulinifokea. Kumbe na wewe unasubiri atubu kwanza kwa lile la kwanza, alafu ndo wewe ujaribu kutubu na lile la pili. Kumbe yeye amefuta lile la kwanza, sio kosa, sasa limeshamezwa wala halipo. Kwa hiyo mumeo akikosea, tafuta wakati mzuri wa kuongea naye, tafuta pia lugha nzuri, wakati tempa imeshuka, hasira iko chini. Uongee, usifoke. Kuna tofauti ya kuongea na kufoka. Mwambie mume wangu, hili jambo uliofanya sio jambo zuri. Sio jambo zuri kabisa kwa kweli. Sio jambo zuri. Sio hapo mimi naongea. Lakini naweza nikayatumia maneno haya haya bila kuyabadilisha. Nikawa siongei. Hili jambo ulilofanya sio zuri. Sio zuri kabisa, mimi nakueleza ukweli. Sio zuri. Hapo sasa sijaongea. Nimeyatumia maneno hayo hayo. Tofauti yake, haya mengine ya kwanza yalikuwa ni ya kueleza. Haya niliyofanya mara ya pili yalikuwa ni ya kufoka. Haya kufoka yanaenda kwenye fuse za akili za Mungu.